Imebainika kuwa zaidi ya biashara ndogondogo 400,000 nchini hufungwa kila mwaka kutokana na kile kimetajwa kuwa usimamizi mbaya wa fedha katika sekta ya biashara. Hii inatokana na mbinu hafifu inayotumika kuendesha biashara hizi na kufanya sekta ya biashara kuyumbayumba. Baadhi ya taasisi za kifedha za vyuo mbalimbali zimeanzisha mpango utakaotoa nafasi kwa wajasiriamali wadogo kuelimika kuhusu masuala ya kifedha kutumia mfumo wa kidijitali kuimarisha sekta hiyo ya biashara.
Today, we are proud to say that we do have unsecured facilities for SMEs. The question is, how do you present your financials? Can we be able to track the money? Is there an account? Is there an M-Pesa account that we can be able to look at? SMEs that go and look and copy others and then just copy for what you know you can see is not the right way to go. The environment is very challenging. Today we have many salons, we have many butcheries, but each and every business must have a unique proposition, must be able to say what is the value that they're adding to their customers. So
You find most SMEs will just look at their business thinking it's small. When it grows, they don't realize it. And then they don't put in the structures, the processes, and the systems. So part of what we are taking them through, the first thing is change of mindset. And we believe that if we want to change a business, the first thing you do is to change the mindset. Because we know as a business grows, then the founder is not able to be in control of everything. They need to start releasing part of those responsibilities for them to focus on strategic issues.
Kuna changamoto mingi, kuanzia ni kifedha. Unapata mwana biashara, kila mwana biashara 95%, even let's say 98%, the issue inakuanga kifedha. Again, second ni employees. You find that wewe mwanabiashara uko na idea, but people wako behind wewe hawajui kitu wanafanya, wako hapo because wanachukua mshahara.
Kamati ya Bunge ya Kitaifa ya Uwekezaji wa Umma.